Kuna mtu tuliwahi kuwa naye hapa. Yeye ni mwalimu wa masuala ya mkufunzi wa masuala ya siasa na nini kutoka mkoa. Akazungumza kwamba anatamani siku moja Tanzania ipitishwe sheria ya kwamba ukitaka kugombea ubunge kuwe na ukomo wa miaka labda kuanzia miaka 40 kupanda. Ili wabunge, maana yake bungeni kule kuwe na vijana. Anaamini katika vijana katika ufanyaji wa kazi na vitu kama hivyo. Kwa namna ambavyo wameingia pia kwenye siasa, kauli kama hii unaiunga mkono au huiunge mkono?
Naiunga mkono.
Kwa nini?
Yes, naiunga mkono kwa sababu hata mimi pia tamaa yangu kubwa ni kuona kwamba bunge linaongozwa haswa na vijana. Baraza la madiwani yanaongozwa hasa na vijana. Kwa nini? Mimi nilichokiangalia kwa upande wa vijana, vijana ni damu ambayo imechangamka. Yaani wao, kijana unajua unaweza ukampigia simu hapa muda huu, bana huku kumetokea 1 2 3 4 5. Kijana dakika chache ameshafika kwenye eneo hilo. Kuna siku moja mimi nilishawahi kutolea mfano kwamba mtu kama natolea mfano mtu kama Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini. Yule anaweza akawa Dodoma muda huu mnazungumza, lakini akipata taarifa ya changamoto kwenye jimbo lake, kesho asubuhi unamkuta kule. Sawa? Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu ambaye yani hakai kuumiza akili namna ya kuifanya au namna ya kwenda kutatua nini ile changamoto iliyopo kwenye eneo lake. Sawa? Tofauti na mzee. Hii ni wazi. Mzee lazima aanze kujifikiria. Lazima aanze kupangilia mambo yake. Lazima sijui afanye. Alafu pia kuna zetu tunaita vile nini sheria tudogo tudogo tu kwake binafsi. Aanze kutufuatilia tu le aka kameenda huku kameenda huku. Mwisho siku unakuta jambo limelala. Lakini kijana mimi naweza safiri hapa nikiwa na nguo moja. Sawa? Yaani naweza hizi nguo nilizovaa naweza nikaondoka nazo hizi hizi. Nikaenda sehemu nikapiga kazi, nikishamaliza kule tena nikasafiri nikaondoka. Siku moja mimi nilikuwa na rafiki yangu Godi hapa. Nimetoka Mafinga. Nimeenda naye Dodoma. Tumefika Dodoma, napata ratiba pale Dodoma kuondoka kwenda Dar es Salaam. Lakini kumbuka ratiba yangu ilikuwa ni Dodoma, baada ya Dodoma hiyo siku hiyo hiyo turudi wapi?
Iringa.
Turudi Mafinga. Lakini nikamwambia sawa, washa gari. Tukaondoka tukaenda Dar es Salaam tukafanya mambo yetu na tukarudi. Kwa hiyo ndio faida ya kuwa na kiongozi kijana. Kiongozi kijana yeye bwana hana hii tusheria tudogo tudogo tu ambacho wazee wana.
Okay, msikilizaji.
88.5 Shamba FM.